Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV jioni, na bila shaka tunakuletea sasa taarifa kuhusiana na kizaazaa kilichoshuhudiwa leo katika mahakama. Na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atasalia hospitalini leo huku akilindwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi. Hii ni baada ya hakimu mkuu Diana Mochache kutoa amri ya Sonko kupelekwa hospitalini chini ya ulinzi mkali baada ya afya yake kudhoofika alipokuwa kotini katika eneo la Kahawa. Awali Sonko alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 katika koti ya Kiambu alikokuwa akijibu madai ya kumpiga mtu na kumjeruhi pamoja na kuhusika katika biashara haramu ya uuzaji wa mashamba, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu Helen Aura.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alihitajika kutoka koti moja na kuingia nyingine, kwani alikuwa na kesi mbili katika mahakama tofauti ndani ya siku moja. Kilichowashangaza wengi alipofika mahakamani ni kwamba alikuwa na nesi pambizoni mwake. Kisa na sababu inadaiwa alikuwa akiumwa. Iliripotiwa kuwa Sonko alipelekwa katika hospitali ya Nairobi huku akiugua kisukari na maumivu tumboni. Hapa pia alionekana akipimwa sukari huku akikaa mnyonge, kinyume na kawaida yake ya mtu mchangamfu. Haijulikani kama hospitali ya Nairobi ilimruhusu kutoka, lakini alitolewa na maafisa wa kutoka kitengo cha ugaidi na mnamo saa 5:30 alikuwa amefikishwa katika mahakama ya Kiambu ambapo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 kwa kesi ya kumpiga na kumuumiza mtu na uuzaji haramu wa mashamba. Hakimu mkuu wa koti ya Kiambu Stella Atambo aliambia upande wa mashtaka kuwa hawakuwa na ushahidi wa kutosha kumnyima Sonko dhamana kama walivyokuwa wametaka mawakili wa upande wa mashtaka. Baada ya hapo alipelekwa katika mahakama ya Kahawa ambapo walitarajia kutoa uamuzi iwapo atazuiliwa na maafisa wa polisi kwa siku 30. Lakini hakimu mkuu Diana Mochache akaamrisha Sonko kupelekwa katika hospitali ya Nairobi ambapo atalala. Koti pia imeamrisha madaktari watakaomtibu wanapaswa kutoa ripoti ya kina, hivyo kesho kueleza ni nini haswa kinachomsumbua gavana huyo aliyebanduliwa Nairobi. Kesi hiyo ya kutaka Sonko kuzuiliwa kwa siku 30 itasikizwa pindi atakapotoka hospitalini. Haya yanajiri huku Sonko akiandamwa na mashtaka zaidi ya 10 yakiwemo ya utumizi mbaya wa ofisi pamoja na ugaidi. Helen Aura, NTV.